Naam, baada ya viongozi kujitosa uwanjani baada ya uchaguzi wa Agosti 9, leo kwenye Sauti ya Mwananchi tunauliza Wakenya iwapo kuna maendeleo yaliyofanyika kando na hapo awali. Hii ni Sauti ya Mwananchi.
Okay, 3 months after election, I'll say it's too early to preempt juu ndio anajaribu kustabilize government. But so far I can't complain. At least kuna vitu nimeona zimepungua na pia strategy yake naona ikiwa sawa.
Na hao wameingia, tunashukuru kabisa sababu wameleta maendeleo na tunaona kwa hii mwaka ikiisha tunaweza kukua na maendeleo.
Hatuoni tofauti yoyote, ili hali sisi hapa Nairobi tunalilia gavana wetu upande wa security hatuko safe kabisa, sababu wengi wetu tunafanya biashara, huenda ukachelewa kufika nyumbani.
Sijaona kazi wameanza sai, though maybe tunahitaji kuwapea time kidogo, lakini hapo so far hakuna kitu nimeona imetusaidia sai.
I'm satisfied with what he has done so far. So I only expect he fulfills more of his promises as we continue into his period during this term he has.
Inaenda mzuri, inaenda mzuri. Kama mimi kwa mawaidha ya watu kusikia masikio, uongozi ni sawa kabisa.
Sasa kulingana na hali yenye anaenda, kama sisi wananchi hatuna imani, sababu vitu zinaenda kwa hali ambayo hatukutarajia sisi. Hatuna imani kabisa. Huenda kama rais wetu anatusikia ama gavana kama anaweza leta mabadiliko tofauti itakuwa sawa, lakini kwa saizi hatuna imani kabisa.
Serikali hii tuliipea kura, kama mimi hapa nilikuwa mfuasi wao kabisa, so wanafaa wajikakamue kidogo. Wasituangushe, wajikakamue kidogo, vile tulidhani sisi ni hustlers, vile tunajiita kama vile wao walijiita pia, tulidhani pia watashughulikia hustlers. Hiyo jina ni muhimu sana vile walikuja nayo, so vile walikama up na hiyo jina watusaidie.
Because wengi wetu wanalia vijana hawana ajira. Ukiangalia hasa kama hii mtaa wapo mtu umesoma, lakini hakuna mahali popote ambazo unaweza jishikilia useme hii kazi ni ya serikali ama naweza wakilisha hii ama kaunti yetu inawakilisha kitu fulani ambayo inaweza saidia mahali.
Naona ameanza vizuri, so I expect better things to be there.
Na hizo ndizo baadhi ya semi za Wakenya wakitumai mabadiliko yataweza kufanyika mwaka ujao. Moses Okech, Look Up TV.